Siku ya Bwana kwa New Testament inatengenezagwa na watu wa Bwana. Ha? Hata kwenye Agano la Kale Yakobo aliona malaika kwenye ile ngazi, aliona malaika walikuwa wanapanda na kushuka, hawakuwa wanashuka na kupanda. Hawatokagi mbinguni walete ripoti, wanatokaga kwetu wanapeleka ripoti mbinguni, ndiyo majibu yanakuja. Ndiyo maana maandiko inasema ya kwamba utakachokifunga duniani kitafungwa mbinguni. Sio kitakacho si, maandiko isemi angalia vizuri uone ni nini imefungwa mbinguni ndio ufunge duniani. Utakachokifunga duniani unafunga nini? Anything that you don't like, God doesn't like. Huh? Anything that you don't like, Mungu naye haipendi. Wangapi hapa unapenda umaskini sana? Unapenda umaskini sana. Unapenda kukosa, kupungukiwa, kudaiwa. Haupendi, sio? Haupendi. Sasa usiwahi waza eti Mungu anapenda. Maandiko inasema it is God who works in us both to will and to do for his good pleasure. Ukiona una will kitu, ni Mungu ambaye ana will hiyo kitu ndani yako na anataka kuifanya. Bwana asifiwe sana. Ninaomba Mungu atusaidie kwenye kipengele cha maisha kilichoko mbele, upate kujua kwamba uoga hautakusaidia. Kuna watu leo wanaogopa sana wasiseme jambo kwa sababu wanaogopa vitisho. Kuna watu ambao wanaogopa sana kwamba wasiongee. Mimi nakwambia hivi, hakuna mtu ana uhai mbili. Tuna uhai mmoja tu. Na hakuna mtu anaweza kuua mtu, yaani bila kupewa ruhusa na Mungu. Yesu walitaka kumuua mara ngapi? Nyingi. Nyingi sana. Mpaka wanampeleka kwenye cliff ya mlima. Wanampeleka pale, imebakia one push hivi tu na afe. Lakini utamuaje ndiye anaanza ministry? That time ilikuwa ndio Yesu amehubiri injili ya kwanza. The first day ya Yesu kusema Roho wa Bwana yu juu yangu. Wakasema mshike, peleka yeye muue. Hawezi akafa. Na many times unaona maandiko inasema they wanted to lay their hands on him but they couldn't, for this time had not yet come. Hebu sema kwa jina la Yesu, hiyo time wanayoitafuta ya kunivamia haitakuja. Sema kwa jina la Yesu, ninaifuta tarehe na yafuta masaa ya kuangamizwa yaliyopangwa na mashetani. Kwa jina la Yesu, wachawi wote waliosimama kwenye njia yangu wakapanga tarehe ya siku ya uovu, siku ya leo ninawafyatua, ninawapiga, ninawaondoa na ninawafuta kwenye uso ya nchi kwa jina la Yesu. Na kila silaha waliotengeneza kinyume changu ninaiharibu, ninaibomoa, ninailipua, ninaitoa kwenye orodha ya silaha zilizoko duniani kwa